Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ba'd. Twawakaribisha tena kama tulivyokaribishwa na ndugu yetu. Kama mlivyosikia kwamba Sheikh ameingia hapa, lengo lake ametoka kote huko anafanya kazi hii ya dawa, na sisi ni maarufu twamuona kila kukicha kwenye masidi. Leo yuko hapa na hii si mara ya kwanza hapa nafikiri. Kwa hiyo siwezi kumueleza eleza, kwa vile mara ya kwanza nilimueleza, mara pili siwezi kumueleza, kashaelezewa. Kwa hiyo naomba Sheikh karibu hapo kwa nyumbani kama kawaida. Karibu, tafadhali mashkura inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وبالله اختتمت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. وبعد، watukufu wa Islam, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli nawashukuru sana kwanza viongozi niliotoka nao kule Nairobi. Mmoja wao ni huyu kijana aliyosimama hapa, Ustadhi Abdurrahman. Kisha nawashukuru Waislamu wote waliopo hapa, na nisisahau viongozi wa msikiti pamoja na rafiki yangu Sheikh Ahmed Zubeidi, yeye ndo alinihamasisha kuja kuongea na Waislamu. Watukufu Waislamu, sisi Waislamu tunatakiwa mara kwa mara tukumbushane mambo mbalimbali ya dini yetu na dunia yetu. Bila ukumbusho tutaghafilika, na mtu akighafilika na dini yake duniani anapata tabu na akhera tabu kubwa zaidi. Kwa hivyo maudhui yetu ya wakati huu itakuwa inahusu Uislamu na ilmu. Mada hii ni pana sana, ni kubwa mno, ni kama bahari isiyokuwa na ufuko, Lakini hapo ndipo palipokuwa na chimbuko la ustaarabu, chimbuko la matendo na chimbuko la maendeleo ya mwanadamu. Bila ilmu, daiman wa abadan, maisha ya mwanadamu yatabaki kwenye udhalili ila yaumi yunfakhu fi sur, mpaka siku linapulizwa parapanda la kiyama. Ndiyo maana ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata mitume anawaandaa kwanza kwa elimu. Nabiyullahi Suleiman ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, pamoja na baba yake Daud alayhi salatu wassalam, waliandaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi ndani ya Qur'an, anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad atayna Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin wa waritha Sulaimanu Daud wa qala ya ayuha nnas ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ataina Dauda, kwa hakika tulimpa Daud wa Suleiman na Suleimani mwanawe nini? Ilma. Imekuja kwa nakra, ilman, kwa maana ni ilmu nyingi. Walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, kwa hakika tulimpa Daud na Suleimani ilmu kubwa au ilmu nyingi. Waqala alhamdulillah. Daud na Suleiman baada ya kupewa ilmu walimshukuru Allah, wakasema alhamdulillah alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Allah tunamshukuru ambaye katufanya bora kuliko wengi katika waja wake wanaomwamini. Kama ni hujja kumwamini Allah, wako waja wa Allah wanaomwamini wengi, lakini hawakukirimiwa ili jambo tukufu la ilmu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowakirimu wao ilmu, wakamshukuru kuwafanya wao bora kuliko watu wote wanaomwamini, kuliko watu wote wa zama zile. Na watukufu wa Islamu, ilmu ni ubora, ina ubora mkubwa. Ndiyo maana hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an na yeye akawafundisha wengine, akafanya kazi ya kuwafundisha wengine hiyo Qur'an ambayo yeye kajifundisha. Kwa hiyo mbora wetu sisi ni mwalimu wa Qur'an, mtu ambaye kasoma Qur'ani vizuri, masha Allah, kama rafiki yangu hapa imamu wetu katusomea Qur'ani vizuri, havurugi vurugi. Hivi ndio inavyotakiwa maimamu wasome namna hii, sio kuvuruga vuruga Qur'ani ya Mungu. Maneno ya Mungu unavuruga vuruga yanakuwa na maana nyingine. Hata wako vijana fulani kule Dar es Salaam Tanzania wakasema, yule imamu yule namna anavyosoma Qur'ani, hata mtume angeletwa akaulizwa, hii ndio ile Qur'ani alikuletea Jibril, angesema kama ndio, kama inafanana fanana. Subhanallah. Sasa hatari hiyo. Qur'ani inatakiwa isomwe vizuri. Watukufu wa Islam, baada ya hapo Wawaritha Sulaimanu Daud, na Suleiman alirithi kwa Daud, alirithi ilmu. Waqal, baada ya kurithi ilmu akasema hivi, ya ayuha nnas, enyi watu, ulimna mantiqa at-tayr, tumefundishwa lugha za ndege, matamshi ya ndege, wakiongea sisi tunaelewa wanasemaje. Wa utina min kulli shay, na tumepewa kila kitu katika vitu vinavyohusu dini ya Uislamu, namna ya kutangaza dini, vitu vyote tumepewa. Inna hadha lahuwa alfadlu almubin, hakika haya yote ni katika fadhila zilizo wazi kabisa. Allah akatufadhilisha. Nabiyullahi Suleiman katika mabwana wakubwa katika wale mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an, ambao Muislamu ni wajibu kuwajua, si sunna, ni wajibu. Mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an kwa Muislamu ni wajibu kuwajua, na huyu ni mmoja, na baba yake yumo Daud na Suleiman, nabiyun ibnu nabii, mtume mtoto wa mtume. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazaliwa Makka, akaishi hapo miaka 40, hali ya kuwa anasifika kwa sifa nzuri nzuri, lakini sifa kubwa kubwa zilikuwa mbili: as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Aliishi miaka 40 anasifiwa na watu, tena wengine si Waislamu, wanamsifu kwa tabia zake za uaminifu na ukweli. Hata baadhi ya mali zao wanapeleka kuhifadhi kwake, anawahifadhia, wakija kuchukua wanazikuta zimekamilika, hazina upungufu wala dosari yoyote. Huyo ndio Mtume Muhammad, as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Baada ya kutimiza miaka 40 akaenda katika pango la Hira, na si mara ya kwanza. Hata babu yake alikuwa akimchukua akimpeleka, akienda naye, Mzee Abdul Muttalib. Basi alipofika akateremka Raisul Malaika, raisi wa malaika wote, akamletea aya 5 za kwanza kumteremkia yeye, wanaita silatul ula baina samai wal ard, mawasiliano ya kwanza kati ya mbingu na ardhi. Mbinguni aliteremka Jibril na ardhini alijitokeza Bwana Mtume Muhammad baada ya miaka 570 kupita tangu Nabiullahi Isa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam mpaka anazaliwa Mtume Muhammad miaka 570. Mawasiliano mengine yanakuja mapya ya mwisho wa dunia, yanakuja na ujumbe wa witri umebeba khamsu ayatin, aya 5 ambazo zimo katika Suratul Alaq, japokuwa kwa mpangilio wa msahafu inakuwa ni sura ya 96, lakini ndio sura ya kwanza kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril anamwambia, ya Muhammad, anta rasulullah wa ana Jibril mursalun min indillah. Ewe Muhammad, wewe kuanzia sasa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ana Jibrilun, na mimi naitwa Jibril, mursalun min indillah, mtumishi kutoka kwa Allah. Mimi natokea mbinguni, nimekuja kwa ujumbe maalum, nao ni iqra, soma. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema awali, Alikuwa mkweli mwaminifu, ikabidi atumie ukweli wake ule ule na uaminifu wake ule ule. Akasema ma ana biqari, mimi si msomaji, sikupitia katika nyanja za elimu, sijui kusoma. Jibril akarudia tena kumwamrisha vile vile, iqra, soma. Baadhi ya riwaya zinaonyesha kwamba kidogo mtume akitaka kubabaika, niseme najua kusoma nini? Unajua tena ndio binadamu, manake fazaa. Hata Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alipopewa amri na Mwenyezi Mungu arushe fimbo yake ikageuka joka kubwa sana, aliogopa kidogo, aliogopa. Mwenyezi Mungu akamwambia khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula, ikamate hiyo fimbo usiogope, tutairudisha katika kawaida yake ya mwanzo, itakuwa fimbo tusio nyoka. Nabiullahi Musa ndo akakamata kweli, ikageuka fimbo. Kwa hiyo kuona tukio lolote lile katika mazingira kama hayo na kumuona bwana mkubwa kama huyo, hata kama atakuja katika sura ya kibinadamu, lakini inatisha, inatisha. Wewe mfano akutembelee jini kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Allah akitaka uone jini utaona. Sasa kakutembelea mathalan, labda kaja katika sura ya binadamu, lakini tofauti ndogo ndogo zipo, lakini kwako zitakuwa kubwa. Yani kama ainahu mashquqatan bitul, macho yake yanakuwa yamepasuliwa kwa urefu. Wewe umezoea watu macho yao yamepasuliwa namna hii, sasa unaona akapasuliwa hivi, anafungua hivi kama pazia, unasemaje? Kizaazaa Sheikh, subhanallah. Haya, huyo jini tu Sheikh, siuze malaika. Malaika wameumbwa kwa nuru Sheikh. Kwa hiyo anapokuja lazima mabadiliko yatatokea. Hata ilikuwa mchana utaona nuru imeongezeka, lazima ustuke Sheikh. Kwa hivyo mtume kidogo akitaka kubabaika, niseme najua kusoma nini? Hapana, mimi kwa sijui kusoma, acha nirudie kauli yangu ile ile ya ukweli tu kwamba mimi sijui kusoma. Ma ana biqari'in, mimi si msomaji, sikusoma, nitasoma kitu gani? Jibril faghatta hatta balagha minhu aljuhd, Jibril akambana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka akafikia kuzimia. Watukufu wa Islam, kuna ibra, kuna mazingatio makubwa. Mathalan, iko barua yako hapa, nakupatia barua yako hii bwana, soma. Wewe umesema mimi sijui kusoma, inabidi usaidiwe, aidha nikusomee mimi au tumtafute mtu mwingine yoyote akusaidie kukusomea barua yako. Lakini kwa kuwa umesema ukweli wako kwamba mimi sijui kusoma, haiwezekani uadhibiwe. Sasa vipi Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza ukweli wake kwamba ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Jibril anambana mpaka Mtume anafikia kupoteza fahamu. Nini inakuwa ibra? Kuna ibra hii, watukufu wa Islamu, maana yake kana Jibrilu yahuthuhu bil ilm, alikuwa anamsisitiza juu ya jambo tukufu la ilmu. Sio mtu akishasema hajui kusoma basi tena mwacheni jamani, msimsumbue sumbue, kasema hajui kusoma. Hapana, lazima uhimizwe juu ya jambo hilo, ni jambo la lazima. Kusoma ni lazima, tena hakuna umri. Kama tulivyosema, kaanza kusoma Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 40. Balighi ya pili, balighi ziko tatu.
Al-Imam As-Suyuti, Sayyid Abdurrahman ibn Abi Bakr As-Suyuti rahimahullah, anasema baligh ziko tatu: 18 aman, kwanza miaka 18, halafu 40 sana, miaka 40, halafu 60 sana, miaka 60. Baligh ziko tatu: miaka 18, miaka 40 na miaka 60. Sasa yeye mtume yuko baligh ya pili, na maana kishatimia akili. Kwa hiyo kasoma mpaka anaingizwa kaburini, ndio ilikuwa mwisho wa kusoma kwake. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tusome tu mpaka tunakufa, wala wasitokee watu wakasema jamani, huyo mtu mzima msimsumbue hivi na hivi. Kule kwetu kuna mtu mmoja, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, yeye alikuwa akikusanyika na watu, watu wanajua yeye ni shekhe, basi tufanye dua, tufanye dua, anajiombea mwenyewe, Allahumma inni as'aluka kadha kadha, watu wanaitikia amin amin. Nikaona huyu ngoja nimwite pembeni. Nikamwita pembeni, nikamwambia mzee wangu, jioni jioni napitia pale nyumbani, tafuta an-nahwu al-wadih, zile juzu ya kwanza mpaka ya pili ya tatu, njoo nazo pale nyumbani nikupitishe pitishe, ujue fa'il, ujue maf'ul, ujue hivi. Kaitikia vizuri. Kenda kushtaki kwa wazee wangu, babangu mzazi na babangu mkubwa, akasema kijana hana adabu, mimi nilianza kuswali na kusoma hata mama yake hajazaliwa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mimi nikaitwa, ikabidi sasa nikunjuke, vijana wanasema nikafunguka, ikabidi nieleze ukweli ulivyo. Nikawaambia wazee wangu, samahani sana, sikukusudia kumdhalilisha mzee wetu wala kumtukana wala kumvunjia heshima. Nimemwita faragha, mimi na yeye wawili tumuulizeni ni kweli? Akasema ni kweli. Na lengo ilikuwa ni kumsaidia yeye mwenyewe ili asije akapata aibu, kwa sababu siku hizi watu wanasoma, vijana wadogo wadogo wanasoma, wanaweza kuja kukuuliza maswali ikawa aibu, wanakufedhehesha. Vijana wa siku hizi wengi hawana heshima, sio wote, lakini wengi hawana heshima. Hata ulikuwa mtu mzima anakwambia haki haina cha utu uzima, wala tutamwambia. Wanakwambia tu shekhe. Sasa afadhali ukae na vijana, ukikaa na watu wazima wenzio si aibu, anakufedhehesha. Sasa hata Waarabu wana msamiati wao mmoja wanasema an-nasihatu inda mala'in fadiha, yani kumnasihi mtu kwenye kundi la watu ni kumfedhehesha. Mvute pembeni sasa, hikima hiyo. Basi wale wazee wangu kidogo wakaishiwa nguvu, wakawa hawakunilaumu sana, wamenilaumu kidogo tu, yani kwa hikima tu kidogo tu. Basi na mimi nikajifanya naomba msamaha na nini, lakini ukweli uko wazi wazi ilikuwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam watukufu wa Islam kaanza kusomeshwa, kaanza kuteremshiwa wahi akiwa na umri wa miaka 40. Basi falamma afaqa istata'a alqiraa, alipozindukana baada ya kuzimia aliweza kusoma bighairi khata'in, bila kukosea, wala taakhurin, wala bila kuchelewa. Ndio hizo khamsu ayat, aya tano za mwanzo wa suratul Alaq ambayo ni sura ya 96. Biilhamin min Allah azza wa jalla, ilimteremkia ilhamu Sheikh, akaweza kusoma bila kuchelewa wala bila kukosea. Ilham ni ufunuo, ufunuo ambao Kuna ilham za namna mbili watukufu wa Islam. Kuna ilhamu alhadhara na kuna ilhamu risala. Kuna ilhamu risala wanapewa mitume, na kuna ilhamu alhadhara, ilham za kimaendeleo, hata watu wa kawaida wanaweza kupewa, hata makafiri wanapewa. Bado ibadullah ni waja wa Mungu tu. Ndio hawa wanapewa ilhamu, wanatengeneza ndege, tunaruka sisi tunakwenda sehemu mbalimbali, Maka, wapi wapi. Ilhamu wala si utaalamu wala si ujuzi wa mwanadamu. Wakati mwingine wanafanya wale juhudi zao, wanashindwa, hapa nifanyeje? Basi mara tu analetewa ilhamu, hapa nifanye hivi. Msaada ni muawana min indillah, ni msaada kutoka kwa Allah, ilham. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta, Mola wako amemteremshia ilhamu nyuki, tena nyuki jike. Allah akamteremshia ilhamu, ufunuo mdogo, nyuki, kwa maslahi yetu sisi wanadamu. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta, amemteremshia ilhamu Mola wako mdudu nyuki, tena nyuki jike, akamwambia hivi, anittakhidhi min aljibali buyuta, jijengee majumba katika majabali, wa min ashajar, na katika miti, wa mimma yaarishun, na katika majumba wanaojenga wanadamu. Na wewe nyuki jenga, weka nyumba zako humo. Thumma kuli min kulli thamarat, kisha uwe unanyonya maua ya kila mmea. Fasluki subula rabbiki dhulula, kisha zipite zile njia za Mola wako zilizo nyepesi, ndio kule kuruka. Yakhruju min butuniha sharabun, vinatoka katika matumbo yao wale nyuki vinywaji, asali hiyo shekhe, asali mukhtalifun alwanu, rangi zake tofauti. Kuna asali rangi ya grey shekhe, rangi ya cream, rangi tofauti tofauti, mpaka asali nyeupe iko. Allahu akbar, mukhtalifun alwanu, kama Qur'ani inavyoeleza, tofauti rangi zake. Kinywaji hiki Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi, anasema fihi shifaa'un linnas, katika kinywaji kile hupatikana dawa kwa ajili ya watu. Yani Mwenyezi Mungu anaongea na nyuki kwa maslahi yetu sisi, kwa ajili ya kututibia, maslahi ya umma. Tena sio lazima Waislamu, watu tu, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala hata hawa wasio kwa Waislamu ni watu wake. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, anakuwa hawapendi sana tu kwa sababu wanamkufuru, lakini watu wake ni katika waja wake. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, Mwenyezi Mungu kwa watu wote ni mpole na ni mwenye huruma kwao. Mungu anawahurumia tu watu wote, hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hawana mola mwingine isipokuwa Allah. Ndiyo maana katika hadithul Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza hivi, shahidtu nafsi binafsi bi an la ilaha illa ana wahdi la sharika li fi mulki wa anna Muhammadan abdi wa rasuli faman lam yarda biqada'i wa lam yaqna' bi'ata'i wa lam yasbir ala bala'i falyakhruj min tahta samai walya'bud rabban siwai. Shahidtu nafsi binafsi, nimeshuhudia, nimeishuhudisha nafsi yangu kwa nafsi yangu.
Nini? Bi an la ilaha illa ana wahdi, kwamba hapana anayestahiki kupanga mambo yakafanywa mara moja, na hapana anayestahiki kukataza mambo yakaachwa mara moja. Illa ana wahdi, isipokuwa mimi peke yangu. La sharika li fi mulki, mimi sina mshirika katika ufalme wangu. Wa anna Muhammadan, na hakika ya Muhammad abdi wa rasuli, ni mja wangu na ni mtume wangu. Faman lam yarda biqadai, basi asiyeridhia kwa hukumu yangu. Walam yasbir ala balai, na hakuwa mwenye kusubiri juu ya mitihani yangu. Walam yaqna biatai, na hakutosheka kwa utoaji wangu. Falyakhruj min tahta samai waliyabud rabban siwai, basi atoke chini ya mbingu yangu ende akamtafute Mungu mwingine, mola wake mwingine asiyekuwa mie, amwabudie. Watukufu wa Islam, mustahilun, ni jambo muhali, haiwezekani. Utaenda wapi? Huna pa kwenda. Sasa ukae tu hapa hapa, ungoje kifo, ufe, ukatumikia adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujeuri wako. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu zake inshallah, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu inshallah. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilhamu ikamteremkia, akaweza kusoma zile aya tano za kwanza zilizomteremkia yeye. Ya kwanza inasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kuna nukta tatu katika hiyo aya. Iqra, nukta ya kwanza. Bismi rabbik, nukta ya pili. Alladhi khalaqa ndo nukta ya tatu. Iqra, soma. Hapa tunapata darsa kwamba kusoma ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kusoma ni lazima, imekuja kwa amri. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako. Watukufu wa Islamu, kazi yoyote ya kheri unatakiwa ukiifanya utaje jina la Allah. Kabla hujaifanya utangulize jina la Allah, useme bismillahi. Hata ikiwa ni mujamaa, hata ikiwa unataka kukutana na ahli nyumbani, useme bismillah. Na Mtume akafundisha dua kabisa, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, Mwenyezi Mungu tuepushie shaitani mimi na ahli, na umwepushie shaitani huyo atakayetupatia kwa kazi yetu hii. Hilo ni kazi maalum inaleta natija biidhnillah. Useme bismillah, Sheikh. Lakini usiposema bismillah litazaliwa jitu Sheikh, litakuja kufanya vurugu duniani. Anaweza kumkita mtu bisbisi. Ile bisbisi huku mnahitaji Waislamu inaitwa achilia mbali panga Sheikh, ile bisbisi ile ya kufungulia nini, school driver. Ile bisbisi ile, ziko nyingine refu. Basi shekhe anaweza kumkita mtu bisbisi kwa pesa yenye thamani ya 100 ya Kenya, 100 tu anamuua mtu. Tena uambizana kabisa, futa ushahidi mwana, futa ushahidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwana futa ushahidi, yani ufute ushahidi maana usije ukatafutwa, mmalize huyo. Harudishi shekhe, analeta, anakuchoma au kisu. Hii ni dalili kwamba hawa wazazi wao hawakusema bismillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu alimun hakim, Allahu alimun hakim.
Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwingi wa hikma, anafanya vitu kwa hikma. Sheikh, ayadhau shay'a fi mahalli, kwa maana analiweka jambo panapostahiki kuwekwa. Alipomwamuru mtume wake kutufundisha sisi kwamba Allahumma jannibna shaytan, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Kuna ibra. Ndiyo maana mtume akasema kullu amri dhi balin lam yubda bi bismillahi fahuwa aqta, na katika riwaya nyingine fahuwa ajdham. Kila kazi inayofanywa na mwenye akili timamu lakini haikutanguliziwa bismillahi, basi kazi hiyo ajdham, imekatika baraka zake, haina baraka. Yani ina maana kusema bismillahi kuna faida mbili. Kwanza unatafuta baraka za Allah, pili unatafuta muawana, msaada pale utakaposhindwa. Ndiyo maana ya bismillah. Kitu kikubwa hicho. Ukisema bismillah, yani unatafuta muawana min indillah, na unatafuta nini? Barakat, baraka za Allah. Bismillah kitu kikubwa hata ukila ya ghulam sammillaha wa kul biyaminik. Si Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamwambia Anas ibn Malik, anamwambia ya ghulam sammillaha, mtaje Allah, sema bismillah kabla ya kula, wa kul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia, wa khaffifi luqma, na ile tonge ifanye nyepesi, ndogo, sio kubwa, sio tonge inajaa kwenye kiganja, hasha wakalla, kidogo kidogo Sheikh. Wala tamla famaka bit'am, wala usijaze chakula kinywani mwako. Yani kama unapigana na mtu nini bwana, taratibu tu kidogo kidogo. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote aliyofundisha ni maslahi kwetu sisi. Bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Jambo lolote la kheri unatakiwa ukilianza useme bismillah. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa iqra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Kwa nini atangulizwe kutajwa kila mwanzo wa kazi ya kheri? Alladhi khalaqa, aliyeumba kila kitu. Sheikh, musabbibul asbab, yeye ndo musabbibul asbab, yeye ndo mubdi na yeye ndo muid. Huyo Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzilishi wa kila kitu. Sheikh, bila yeye hakuna kitu kingefanyika. Huyu ni bora zaidi kuliko vitu vyote Sheikh. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Maneno yanatoka kwenye kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa nayo atapata ladha ya iman, ile tamu ya imani atapata, ataonja ladha ya iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwanza Allah na mtume wake awe anawapenda zaidi kuliko yoyote yule. Umpende Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya mtu yoyote. Pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, umpende mtu mwenzio yoyote, hata sio kwa Muislamu, mpende tu, ni ummati Muhammad pia. Halafu ndugu zetu wa damu hawa, sisi na wao baba mmoja mama mmoja, ila sema hawa wamepotea tu.
Kwa hiyo mtu akipotea usimkaripie, mwelekeze njia kwa upole. Wamepotea hawa. Sisi siku zote tunasema hapa, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Unaona, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni Uislamu. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha ambao ni al-anbiya wal mursalin, mitume na manabii. Ghairi al-maghdubi alayhim, usitupeleke ya Rabbi katika njia ya waliokasirikiwa, waliokasirikiwa na wewe ambao ni Mayahudi. Wala dhalin, wala usitupeleke kwenye njia ya waliopotea. Waliopotea ni Wakristo, hao ndio wamepotea kabisa. Siku zote tunasoma katika Suratul Fatiha, hawa ni dhalin, wamepotea. Tena unamkuta profesa kabisa wa Kikristo anakwambia moja jumlisha moja jumlisha moja ni moja. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Na humwambii kitu. Mwenyewe kashajenga i'tiqadi katika nafsi yake kwamba hivyo ndivyo haki hiyo, ndio haki hiyo. Natakiwa tuwaambie hao. Ndio maana hata hiyo Suratu Tauhidi au Suratul Ikhlas imekuja kwa amri. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lakini wapi tunaishia kwenye khitma tu. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, kafumba macho, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ah, we babu, we acha we bwana we. Kuna message hapo nzito, message yenyewe. Hapo kuna message Sheikh. Utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tauhidi iko hapo. Hiyo inaitwa suratu tauhidi kwa jina jingine. Hiyo suratul Ikhlas, sura nzito hiyo. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hafanani na kiumbe chochote kile. Allah yeye ni Allah tu. Lakini ndugu zetu wa damu maneno yao mengine mazuri huwa wanasema wakati mwingine, acheni Mungu aitwe Mungu hivyo hivyo. Acheni Mungu aitwe Mungu. Ila kasoro yao wao wakisema Mungu usidhani Allah. Hapo tu. Mwenyezi Mungu awaongoze inshallah, tuwe nao peponi inshallah. Ndugu zetu wale shekhe wamepotea tu. Alladhi khalaq, Allah ndiye aliyeumba watu wote, au khalaqa almakhluqat, kaumba viumbe vyote. Yeye ndo muumba wa viumbe vyote. Huyu ni wa kwanza kabla ya yeyote. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Umpende mtu yoyote, Muislamu, Mkristo, Yahudi, asiyekuwa na dini, mpende tu kwa ajili ya Allah. Usimpendee jambo jingine lolote ila ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nar. Ukasirike haswa, uchukie kurudi kwenye ukafiri au kwenye maasi baada ya kuwa Allah akashakutoa huko, uchukie kurudia tena huko, kama unavyochukia ukiona mtu anatupwa motoni siku ya Kiyama.
Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Kama vile ambavyo wewe hupendi kuona mtu yoyote au wewe mwenyewe unatupwa katika jahannam, basi uchukie kurudia maasi au ukafiri baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusha kuvua huko. Haya ndo mambo matatu Mtume katufundisha ambayo mtu akiwa nayo anaonja ladha ya imani. Kisha aya ya pili, watukufu wa Islam, inasema khalaqal insana min alaq. Allah kamuumba mwanadamu. Khalaqal insana min alaq, Allah kamuumba mwanadamu kwa kipande cha damu. Watukufu wa Islam, hapa tunapata ibra kwamba kumbe ya ilmu zote zinazosomeshwa duniani ni mbili tu: kumjua Khaliq na makhluq, kumjua Khaliq na makhluq. Alladhi khalaqa umjue, na makhluq umjue. Makhluq wa kwanza unatakiwa umjue ni yule mukarram alotukuzwa, ni mwanadamu Sheikh, kwa sababu katika wanadamu yumo Mtume Muhammad. Wanadamu wametukuka Sheikh. Katika sura ya 17, suratu Bani Israil, aya ya 70, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani Adam, ndiyo mahalu shahid. Kwa hakika tumewatukuza wanadamu. Wametukuzwa wanadamu, ndio maana hata wahi wa kwanza unawataja khalaqal insana min alaq. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kwa pande la damu ambalo asili yake ni nutfatan min almani, tone katika mbegu ya uzazi, tone la mbegu ya uzazi. Lakini mwanadamu, watukufu wa Islamu, ni kiumbe hatari sana. Yeye ni kiumbe hana nguvu kama viumbe vingine, kama mbingu. A antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. A antum ashaddu khalqan, hivi nyinyi wanadamu mna umbile lenye nguvu zaidi, umbo lenye nguvu zaidi, amis samaa, au mbingu? Banaha, basi yeye Allah akazijenga hizo. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu tu, hana nguvu, lakini alivyokuwa jeuri utashangaa. Hasa awe na neema kidogo, neema ya cheo au ilmu au mali. Allahu akbar, anatisha mwanadamu, jeuri kweli kweli. Anaweza kuwatisha watu akamwambia, hivi wewe unafanya jeuri mbele yangu, wanjua mie nani wewe? Basi hata usimtajie cheo chake. Kama unamjua mzazi wake, mwambie nakujua mheshimiwa. Nani mie? Wewe ni mbegu za uzazi za mzee fulani bin fulani. Hata si matusi. Al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad al-Shawkani rahimahullah katika tafsiri yake Fathul Qadir juzuu ya 5, akiwa anatafsiri suratu Abasa wa Tawalla, pale aliposema Mwenyezi Mungu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara. Min ayyi shay'in khalaqa, kutokana na kitu gani Allah akamuumba mwanadamu? Min nutfatin khalaqa, kutokana na tone la mbegu ya uzazi Allah kamuumba mwanadamu. Sikiliza maneno ya Al-Imam Shawkani rahimahullah, anasema fakaifa yatakabbaru man kharaja min makhraji al-bawli marratayn.
Vipi anajiona mkubwa, anakuwa na kibri. Mtu aliotoka katika matokeo ya haja ndogo mara mbili. Watukufu wa Islamu, Al-Imamu Shaukani rahimahullah hakusudii kutukana watu, alikusudia kuwakumbusha watu wakumbuke asili yao kule walikotoka, ili wawe mutawadhiina inda rabbihim, wawe wanyenyekevu mbele ya Mola wao, na waache kuwa mutakabirina fil ard, waache kuwa wenye kibri. Na hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Naam. Je, hatukukuumbeni kwa maji dhalili? Kwa hiyo Al-Imam Shaukani rahimahullah anapita hapo hapo tu, khalaqa al-insana min alaq. Naam, adhana.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi la sharika lah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Ndugu Waislamu, katika wahi wa kwanza kumteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa katika aya ya pili ambayo inasema khalaqal insana min alaq. Allah amemuumba mtu au mwanadamu kutokana na tone la mbegu ya uzazi. Watukufu wa Islamu, mwanadamu si lolote si chochote ila ni maji tu. Tena Allah anayataja, anasema ma'in alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi hatukukuumbeni kutokana na maji dhalili? Hata ukimuona mrefu kutoka Mombasa mpaka Nairobi, huyo asili yake ni maji, Sheikh. Zamani watu walikuwepo warefu wakubwa kweli kweli zamani, kama zama za Nabiullahi Suleiman. Annamlatu fi ahdi Suleiman qadra dhi'bi tuluha wa irduha, Yule sisimizi tu zama za Mtume Suleiman, ukubwa wake kama mbwa mwitu. Hebu lete fikra kwanza, lete taswira, hilo jitu likoje? Na wanamuona kama tunavyowaona sisi hawa sisimizi wa kwetu, wadogo wadogo wanawaona wao. Ujue mijitu ilikuwa mijitu kweli kweli, Sheikh. Lakini mijitu yote hiyo imebaki historia zao tu ndani ya Qur'an. Bani Ade, Bani Thamude, inna arsalna alaihim rihan sarsara fi yawmi nahsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Subhanallah. Walipelekewa kimbunga shekhe, wakanyanyuliwa juu, wakabwagwa chini, roho zimetoka utadhani magogo ya mitende yaliyoangushwa. Mijitu kweli kweli shekhe. Yaani sisi ummati Muhammad kama watakuja wale mfano eti wanione mie hapa eti ninaitwa babu, watashangaa sana, kitoto hiki, maana hata kidole chake hujafika, ukubwa wa kidole chake hujafika. Hii dunia ya siku nyingi, watukufu wa Islam, kulikuwa na watu wakubwa kweli kweli, wana nguvu, wanachonga milima kufanya majumba Sheikh. Allahu akbar. Sasa sisi vijitu vya mwisho wa dunia eti tunajifanya sisi yani jeuri nini, yani we kijitu kidogo sana Sheikh. Mwenyezi Mungu atupe takwa inshallah. Naam, mwanadamu si lolote si chochote. Sasa na umeme tu, kuna positive na negative, ukiunganisha pamoja zinapatikana cheche za moto. Tunapata microphone, tunapata taa, tunapata feni hiyo. Na mwanadamu mwanamke na mwanadamu mwanaume wakakutana katika jimaa, huruka cheche za mbegu za uzazi. Cheche hizo hizo anaweza kuzaliwa mtu wa kheri akaendeleza mambo ya khairati, ibadati, ulumi na mambo mengine ya khairati. Na cheche hizo hizo wanaweza kuzaliwa majambazi, wachawi na viumbe vingine vilivyolaaniwa. Khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mtukufu zaidi. We kazi yako usitafute utukufu, we soma tukutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Utukufu ni mali ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndo anajua nani katika sisi anastahili kuwa mtukufu. Usijitukuze wala usitafute kutukuzwa. Wa rabbuka al-akram, Mola wako ni mtukufu zaidi. Wako watu anasoma akishapata maalumati yake kiasi fulani, basi ana al-kabiru fa'adhimuni, mimi bwana mkubwa nitukuzeni. Subhanallah. Iqra wa rabbuka al-akram, we kazi yako soma tu, ni kusoma tu, soma tu. Wa rabbuka al-akram, usisahau Mola wako ni mtukufu zaidi. Usitafute utukufu, hata watu wakikutukuza sawa, lakini usijitukuze wewe mwenyewe. Na wakikutukuza wakapitiliza, wakemee, wakataze. Ndio maana shekhe wetu almarhumu Shekhe Abdullah Saleh Al-Farsi, wazee wanamjua, vijana waliozaliwa juzi juzi hawamjui, watu wazima wanajua Shekhe Abdullah Saleh Al-Farsi alikuwa hapa. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Yeye alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asizikwe huku Afrika. Unajua kwa nini? Na Mungu kamjibu, kamuitika, kamkubalia. Kazikwa Oman. Tena kabri yake imesazwa, wala hujui, labda uonyeshwe tu ni hapa. Alikataa Afrika, watu wengi wanaabudu makaburi, watakwenda kumfanya kwenda kumuomba kaburini kwake. Unaona, kwenda kumuomba maiti, pengine yeye anataka dua yako wewe, pengine uko katika hali mbaya, wewe hujui tu.
Unakwenda kumuomba tena mtu aliozikwa? Sunna tumeambiwa tuwasalimie, tuwaombee Mungu. Ukienda makaburini unatoa salamu, unawasalimia, unawaombea dua, unawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa unawapromise kwamba Mungu akipenda muda si mrefu na mimi nitakuwa miongoni mwa nyinyi, na mimi nitakuwa katika watu wa makaburini. Watu wengine wanaogopa kufa kweli kweli. Hata ukiogopa utakufa tu. Hasa watu wa namna tatu: marais wa nchi, matajiri na mashekhe. Ogopa kufa kweli. Mashekhe wakubwa wakubwa, sio kama hivi mimi. Naogopa kweli kweli. Marais wa nchi, matajiri, wakiumwa wanaenda kutibiwa Ulaya, maana umwa hawaamini. Na mashekhe wakipata homa kidogo tu, Allahu akbar, dhikri mpaka asubuhi, subhanallah, la ilaha illa Allah. Unajua kwa nini? Anajua ehe, yale ninayowaambia Waislamu sasa naenda kukutana nayo live. Kuogopa kufa kweli kweli, Sheikh. Lakini la mahala, hakuna namna, lazima tufe. Wewe unataka radhi za Mwenyezi Mungu, unataka pepo, unataka Mungu akunusuru na moto na nini. Sasa huwezi kufika huko mpaka upitie kwenye njia hiyo hapo. Hiyo ndo njia. Yaani staili yenyewe ya kwenda kwa Allah ndo hiyo. Namna yenyewe ya kuondoka hapo ndo hiyo hapo. Lazima utolewe roho. Mwenyezi Mungu atujalie tutolewe polepole inshallah roho zetu. Watu wabaya wanatolewa roho zao kwa nguvu sana, mpaka Mwenyezi Mungu anaapa ndani ya Qur'ani, wanaziati gharqa, alafu anasema wanashitati nashta, wanaziati gharqa, na apa kwa wale malaika wanaozichomoa roho za watu wabaya kwa nguvu. Wanashitati nashta, na naapa kwa wale malaika wanaotoa kwa upole roho za watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wema inshallah. Watukufu wa Islam, Iqra wa rabbuka al-akram. Aya ya 4 inasema alladhi allama bilqalam, Allah ndiye aliyefundisha ilmu zote kwa kalamu, kwa maandishi. Ndio unaona wazee wetu wale wakaamua kuandika Qur'ani, wakafanya kitabu, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaziandika, wakafanya vitabu. Ndio tumerithi, na kila generation ikija inarithi maandishi. Maandishi muhimu. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ana kalamu yake, na kuna hadithi sahih, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza Allah kukiumba ilikuwa ni qalam. Akaiambia iandike ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma la yakunu ila yaumiddin, iandike yaliyopo, yaliyokuwa, yatakayokuwa na yasiyokuwa mpaka siku ya Kiyama. Na ikaandika katika daftari lake. Mungu ana daftari na ana kalamu, Al-Lawhul Mahfuz, ana kitabu cha kumbukumbu. Sasa leo Muislamu akiweka notebook yake hapa na kalamu yake, yule mambo yake ya Kibritish, mambo yake ya Kibritish. Hapana, si British, ni Uislamu. Tunazungumzia mambo ya kiilmu hapa, kama Mtume alivyosema, al-ilmu dalatul mu'min min aina wajadaha akhadhaha. Elimu ni kitu chake Muislamu kilichompotea. Popote unapokiona unatakiwa uchukue. Unaweza kupita una kalamu yako na notebook, ukasikia neno la kheri linatajwa, ukaamua kunukuu ili ukapate kujikumbusha nyumbani, kutalii. Kwa hivyo kalamu ina nafasi yake katika Uislamu. Allah mwenyewe ana kalamu na ana kitabu, na wewe na mimi tuwe na kalamu na vitabu vyetu vya kumbukumbu ya mambo yetu. Kalamu ni kitu kikubwa kinatajwa ndani ya Qur'ani watukufu wa Islam. Alladhi allama bilqalam, tena aliyefundisha ni Allah. Pana ibra hapo Sheikh.
Watu wanajigamba huku duniani kuwa wao ni walimu wazuri, wataalamu wa usomeshaji, wakati msomeshaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfundishaji ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, ndio mwenye kufundisha, mwenye kuwapa ilmu watu. Ar-Rahmanu allama al-Quran, khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Pana ibra hapo Sheikh. Kwa nini iwe Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwapa elimu watu? Wewe kama unajigamba ni mwalimu mkubwa, tukuletee mwendawazimu msomeshe Suratul Fatiha. Itawezekana? Haiwezekani Sheikh, kwa sababu hajapewa ilmu na Mwenyezi Mungu. Mungu katupa ilmu, manake katupa akili ya kushika hiyo ilmu na msaada wake, kama tulivyosema mwanzo. Allah ndo anafundisha watu, ndo anaelimisha watu. Fattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawafundisheni. Yani ina maana elimu yoyote isiyoambatana na takwa Allah hakuna kitu hapo, hakuna elimu. Alafu Allah anasema ikra ikra, anarudia mara mbili, ikra bismi rabbik, ikra wa rabbukal akram, anarudia ikra, lakini hataji kitu gani tusome. Au anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa wasita wa Jibril, ikra, soma, lakini hamwambii asome kitu gani. Hii watukufu wa Islamu ni ibra kwamba ilmu yoyote yenye maslahi kwa Muislamu duniani na akhera ni lazima kusoma. Sio fiqhi tu peke yake, hata elimu za sekula ikiwa zitaleta manufaa kwa Waislamu zinafaa. Sasa mfano hapa labda kuna daktari hapa humu ndani msikitini kuna daktari imamu kapatwa na tatizo hapa la malaria au jambo lolote lile, atasaidia, atamtibu imamu. Imamu atapona, ataendelea kuwaswalisha watu, thawabu kapata. Na imamu akimpa kidogo mzigo kidogo, anapata mara mbili, anapata thawabu na mzigo kidogo. Kwa hiyo ilmu zote zenye maslahi kwa Muislamu duniani na akhera ni lazima kusoma, tofauti na ile aya katika suratu Bani Israil, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako, ataambiwa mwanadamu siku ya Kiyama. Wewe mwenyewe inatosha kuwa utajihukumu mwenyewe, utajihesabu mwenyewe mtu wa wapi. Ushapewa daftari lako X tupu, si unajijua wewe mtu wa wapi? Ushapewa daftari lako right tupu, si unajijua mimi mtu wa wapi? Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atujalie madaftari yetu yawe na right right inshallah. Lakini leo watu wamekuwa jeuri, eti mtu anaitwa Muhammadi alafu anauza bangi. Wewe unachukua jina la bwana mkubwa kabisa huyo alafu unauza bangi. Hatari. Hao ndio wanasababisha wakati mwingine hata maimamu wale wanaovuta sigara wanaharibu dini. Maimamu wale wanaovuta sigara wale. Sasa imamu mmoja anavuta sigara, akiwaona wahuni wamekaa sehemu anawagongea, yani anaomba sigara, wanampa. Sasa wahuni hawana kheri ya kuendelea, wakamchoka, wakachomoa tumbaku kwenye sigara, wakajaza hashish, bangi. Shekhe, imamu kaja anataka kwenda kuswalisha magharibi bila kuomba, shekhe, mzigo wetu. Yeye akajua kama kawaida ni sigara tu, kachukua akavuta. Sasa mtu asiotumia kilevi akigusa kidogo tu kinapanda. Imamu mzigo umemnasa, kaingia msikitini yule, kasoma vizuri Suratul Fatiha. Basi maamuma walipoitikia amin, akahisi wanamliwaza, Ndio ulevi unavyokuwa. Kaliwazika, ikabidi aongeze tena wala dhalin. Maamuma wakajua imamu labda akaghafilika, wakaitikia tena amin, akaona ishakubalika. Karudia tena mara ya tatu wala dhalin. Maamuma wakaona wala dhalin ngapi tena? Wakanyamaza. Kawageukia, haya haya, wala dhalin. Subhanallah, msiba mkubwa wa watukufu wa Islam. Hii maana yake watukufu wa Islamu, wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wattabi' sabila man anaba ilayya, Mwenyezi Mungu anamuhusia mwanadamu, anasema fata mwendo wa mwenye kuelekea kwangu. Ukimwona mtu mcha Mungu ndio umchague awe rafiki yako. Tuchague marafiki. Tabia inaambukiza. Ukiwa na rafiki mbaya atakuambukiza ubaya, ukiwa na rafiki mwema atakuambukiza wema. Na aya ya mwisho watukufu wa Islam katika wahi wa kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema alladhi allama bil qalam, alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Allah amemfundisha mwanadamu mambo mengi ambayo alikuwa hayajui. Hakuna mwanadamu alizaliwa akajua tu. Lazima ukue, upate akili, usome, usomeshwe ndio uwe na ilmu. Hajazaliwa mtu akawa anajua. Na Allah anasema ndani ya Qur'an kwamba wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Wallahu akhrajakum, na Mwenyezi Mungu amekutoeni min butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. Waja'ala lakum as-sam'a, kakujalieni masikio, wal absara, na macho, wal afida, na nyoyo za kuzingatia mambo, la'allakum tashkurun, ili mpate kushukuru. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana juu ya jambo hili tukufu la ilmu. Tusome ilmu zote, ilmu ya sekula, ilmu ya dini, tusome ili tupate kuishi vizuri duniani na akhera, kwa sababu ukiwa na ilmu utaishi vizuri duniani na akhera. Ukiwa na ilmu utakuwa mcha Mungu. Ukiwa na ilmu utakuwa mcha Mungu. Na ilmu ya kwanza kabla ya ilmu zote ni tauhid, maarifatullah, kumjua Allah. Hiyo ndo ilmu bora kuliko ilmu zote. Kwanza kabisa watu lazima wajulishwe ni nani Allah. Si unaona watoto wetu kama wakiwa wanajulishwa Allah, basi hata akipita mtu mzima kadondosha noti yake ya dola 100, anaiokota na mzee, noti yako umedondosha. Lakini mtu asiokuwa na tauhidi hata kidogo, anaiwekea unyayo, alafu anaangalia tu anaelekea wapi mzee. Akiona kapinda kona tukeshajihalalishia, anachukua. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi anadhani Mungu haoni? Mungu anaona. Kwa hiyo watu wakifundishwa tauhidi atajua tu kama Allah ataniona mimi ninachukua haki si ya kwangu, lazima atarudisha. Hatari. Nilikuwa Dar es Salaam mwezi wa Ramadhani wa mwaka jana, basi rafiki yangu mmoja yuko Uarabuni akanitumia pesa za Tanzania kama milioni 1 hivi na nusu. Milioni 1.5 inakuwa sijui ndo 60,000 sijui 70 za hapa, kama 60,000 70 tu. Za kwetu ziko chini sana, ila Uganda ziko chini zaidi. Basi sasa bahati mbaya katika kutuma kakosea, katuma milioni 3.
Yani kama 100,000 ya Kenya hivi au 100,000 na kitu. Tumeongea nitumie 150,000 ndo alisema atanitumia. Basi nikamwita mtoto wangu mmoja nikamwambia kuna pesa hapa nimetumiwa milioni 3, lakini za kwangu ni hizi. Hizi zingine itabidi nikupe simu ukairudishe pale. Ukairudishe huko huko ilikotoka. Hii sio yangu. Kusema mzee vipi mbona nichanganya? Mwanangu kabisa. Nikaona hili balaa, nikanyanyuka mwenyewe shekhe. Nikasema huyu atazitoa atachukua yeye. Atakuwa arudishi. Nikarudisha mwenyewe. Unaona balaa hiyo shekhe? Ukichukua haki ya watu bila utaratibu, Mwenyezi Mungu atakupotezea vikubwa katika neema alizokuandalia kukupa. Haifai kabisa. Chukua kile kile kilicho chako tu. Tosheka na hicho. Ndo Allah akakukadiria. Watukufu wa Islam, tuna mambo mengi ya kufanya, hasa hasa kuwasomesha watoto wetu, wake zetu, ndugu zetu. Na mimi nimefikiria kule Dar es Salaam kuna mtu mmoja kanipatia nyumba kabisa, lakini mimi nimeona bora niwasaidie wale wanaosilimu. Wale wanaosilimu wale Waislamu wapya wale ndio ninawachukua na kaa nao na wasomesha. Kwa hiyo kunahitajika ukarabati na nini, lakini si pesa nyingi sana, na insha Allah taala inaendelea kazi. Wale wanaosilimu wapya wale tukiwaacha wanarudi, wale wanarudi kule kule, alafu sisi tutakuwa tutaulizwa, hawa mliwarudisha katika Uislamu alafu mkawaacha wakarudi huku, itakuwa balaa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo tukiwasilimisha lazima tuwarudishe, tuwalinde, tuwalee, hata wakifukuzwa tuwapokee, ni ndugu zetu, tuwalee kama watoto wetu kabisa, na tuwafundishe dini vizuri ili wawe wacha Mungu na Mwenyezi Mungu apate kutulipa huko tunakokwenda. Kwa haya ndio yazungumza, na muomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ala Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi.